Siku moja, baada ya kumaliza upasuaji mgumu uliodumu kwa saa kadhaa, Eric alitoka kwenye chumba cha upasuaji akiwa amechoka, lakini moyo wake ukiwa na furaha kwa sababu alifanikiwa kuokoa mgonjwa. Sabrina alikuwa akisubiri nje ya wodi, akimwangalia kwa macho yenye hisia nzito. Hakuwa amemsubiri kwa bahati mbaya, alikuwa na jambo muhimu la kumwambia. Eric alipomwona, alijaribu kumpita haraka, lakini Sabrina alimzuia. "Eric, tunaweza kuzungumza kidogo?" Eric alisita kwa sekunde kadhaa, kisha akatoa pumzi ndefu. "Sawa Sabrina, lakini si kwa muda mrefu." Sabrina alitabasamu kisha akamwongoza kuelekea kwenye ofisi yake binafsi. Sura ya 33: Pesa au mapenzi. Walipofika, Sabrina alijimwaga kwenye sofa huku akimtazama Eric kwa macho makali. "Nimekuwa nikikuangalia kwa muda sasa," alianza kwa sauti tulivu lakini yenye msisitizo. "Kazi unayofanya ni ya kipekee sana. Watu wachache wana uhodari kama wako." Eric alikunja uso. "Asante, lakini najua kuna kitu unataka kusema zaidi ya pongezi." Sabrina alitabasamu kwa upole, kisha akainama kidogo mbele, akiegemeza viwiko vyake kwenye meza. "Nataka kujua, unalipwa mshahara kiasi gani hapa hospitalini?" Swali hilo lilimshangaza Eric. "Kwa nini unataka kujua?" Sabrina hakusita. "Kwa sababu nahisi unastahili zaidi. Wewe ni daktari mwenye kipaji. Badala ya kufanya kazi kwa mtu mwingine, kwa nini usiwe na hospitali yako mwenyewe?" Eric aliangalia chini, akicheka kwa sauti ya chini. "Sabrina, kujenga hospitali ni gharama kubwa sana. Sina uwezo wa kufanya hivyo." Sabrina alikenua. "Wewe huna uwezo, lakini mimi ninao." Eric alimtazama kwa mshangao. "Unamaanisha nini?" Sabrina alisimama na kutembea pole pole hadi aliposimama Eric. Aliweka mkono wake kwenye bega lake na kusema kwa upole, "Naweza kukufanyia hilo, Eric. Naweza kujenga hospitali yako binafsi, mahali ambapo utakuwa na mamlaka kamili. Wewe utaamua kila kitu, mbinu za matibabu, wafanyakazi, sera, kila kitu." Eric alihisi moyo wake ukianza kupiga kwa kasi. "Sabrina," alijaribu kusema, lakini alikatishwa. Sabrina alimsogelea karibu zaidi, akimwangalia machoni. "Sitaki jibu lako sasa hivi, tafakari tu. Fikiria jinsi itakavyokuwa kuwa na hospitali yako, kufanya kazi kwa uhuru bila masharti yoyote. Na bila shaka, nitakuwa karibu kila siku." Maneno yake ya mwisho yalikuwa na msisitizo wa ajabu, kana kwamba alimaanisha zaidi ya kile alichosema. Eric alihisi dunia ikimzunguka. Hili lilikuwa jaribio kubwa. Je, aendelee kubaki mwaminifu kwa hospitali aliyokuwa akiifanyia kazi au kubali ofa ya Sabrina na labda kunasa zaidi kwenye mitego yake ya kimapenzi? Sura ya 34: Msimamo usiokisika. Eric alimtazama Sabrina kwa macho makini, akitafakari kila neno lake. Ofa yake ilikuwa ya kuvutia: hospitali binafsi, mamlaka kamili na uhuru wa kufanya kazi bila shinikizo lolote. Lakini alikuwa na uhakika mmoja: Sabrina hakuwa na nia ya biashara pekee. Alipumua kwa kina kisha akasema kwa sauti ya utulivu, "Sabrina, nashukuru kwa ofa yako, lakini siwezi kuikubali." Uso wa Sabrina ulionyesha mshangao, kisha tabasamu lake likapotea polepole. "Kwa nini, Eric?" alimuuliza kwa sauti ya chini. Eric alitikisa kichwa. "Ninapenda kazi yangu hapa na sihitaji hospitali yangu ili kuthibitisha thamani yangu. Nimefanya kiapo cha daktari na siwezi kufanya maamuzi yanayoongozwa na tamaa au fursa binafsi." Sabrina alimtazama kwa sekunde kadhaa kisha akacheka kwa upole. "Huwezi kufanya maamuzi yanayoongozwa na tamaa? Kweli, Eric?" Alimsogelea hatua moja, lakini Eric alirudi nyuma kidogo. "Na unadhani mimi najaribu kukuangusha kwenye tamaa?" Sabrina aliendelea, akizungusha kidole kwenye meza yake kwa haraka. "Ninachokupa ni fursa. Wewe ndiye unayechagua kuona kama ni mtego au la." Eric alisimama wima. "Sitachukua ofa yako, Sabrina." Sabrina alimtazama kwa sekunde chache kisha akapiga tabasamu dogo, tabasamu la mtu aliyekata tamaa kwa mbali, lakini bado mwenye mpango mwingine. "Basi sawa," alisema kwa sauti laini. "Lakini Eric, kumbuka kitu kimoja, sijawahi kushindwa kupata kile ninachokitaka." Maneno hayo yalimpa Eric hisia ya tahadhari. Sabrina alikuwa amekubali kirahisi mno. Ilikuwa ishara mbaya. Baada ya siku hiyo, Sabrina alibadilisha mbinu. Hakumsumbua tena Eric na mazungumzo ya biashara au hospitali. Badala yake, alianza kuleta changamoto mpya, hisia kali zaidi, mitego ya kihisia ambayo ingemfanya Eric ajihisi mwenye hatia kwa kujaribu kumpuuza. Alianza kwa kujifanya dhaifu mbele yake. Mara kwa mara, Eric alipokuwa akitembea hospitalini, alikuwa akimwona Sabrina akiwa kwenye kona, akiwa ameketi mwenye huzuni, akishika kichwa chake kana kwamba ana mawazo mazito. Siku moja alishindwa kujizuia na kumfuata. "Sabrina, una shida gani?" aliuliza kwa sauti ya upole. Sabrina alimtazama kwa macho yaliyokuwa yamejaa simanzi. "Eric, unafikiria mimi ni mwanamke mwenye kila kitu, sivyo?" Eric hakujibu.
Sabrina alitikisa kichwa na kutoa pumzi ndefu. Huwezi kuelewa jinsi ilivyokuwa mimi. Wanaume wengi wananiona kama kiumbe wa ndoto zao, lakini hakuna anayenichukulia kwa uzito. Wanahofia mali yangu, sura yangu, kila kitu. Hakuna anayeniona kama mwanamke wa kawaida anayehitaji kupendwa kwa dhati. Eric alihisi moyo wake ukipiga kwa nguvu. Sabrina, ninapokuwa karibu na wewe, aliendelea kwa sauti nyororo, nahisi kama naweza kuwa mimi mwenyewe. Najua unaniogopa Eric, lakini sihitaji chochote kutoka kwako zaidi ya nafasi ya kuwa karibu na mtu anayeweza kunielewa. Eric alihisi mgongano ndani yake. Alijua Sabrina alikuwa na mpango wake, lakini pia alihisi hisia fulani za huruma kwake. Je, Sabrina alikuwa akicheza mchezo wa kihisia au alikuwa akizungumza ukweli? Na kama ni kweli, je, alikuwa tayari kumpa nafasi hiyo? Ilipofika usiku, Eric alikuwa nyumbani akiwa ameketi sebuleni akisoma faili za kazi. Vanessa alikuwa jikoni akiandaa chai. Simu yake ilitetemeka. Aliichukua na kutazama jina la mtumaji. Sabrina. Alipumua kwa kina na kufungua ujumbe huo kwa tahadhari. Usiku mwema Eric. Natamani ningekuwa hapo karibu na wewe. Eric alikunja uso na kutikisa kichwa. Hakujibu. Sekunde chache baadaye, ujumbe mwingine ukaingia. Unajua Eric, mara nyingine napata shida kulala, lakini nikikufikiria moyo wangu unatulizana. Alihisi shingo yake ikianza kutoa jasho. Hili lilikuwa linazidi kuwa hatari. Alitaka kufuta ujumbe huo, lakini kabla hajafanya hivyo mwingine ukaingia. Ningependa nikuone hivi sasa. Unafikiria nini ikiwa nitakuja huko kwa siri? Moyo wa Eric ulikuwa ukimdunda kwa kasi. Aliweka simu mezani kwa haraka, akijaribu kupuuza kila kitu. Vanessa alitoka jikoni huku akiwa ameshika kikombe cha chai. Mpenzi, unafikiria nini? Aliuliza kwa sauti tulivu. Eric alihisi mshipa wake wa shingo ukijikaza. Ah, si kitu muhimu. Kazi tu. Vanessa alitabasamu na kuketi kando yake. Usijichoshe sana Eric, unahitaji kupumzika. Alihisi aibu. Vanessa alikuwa mwanamke mwema. Alimpenda kwa dhati, lakini Sabrina alikuwa akimuweka kwenye hali ngumu. Na usiku huo mambo yalizidi kuwa mabaya. Sura 37. Vanessa. Eric alikuwa amelala lakini kwa usingizi wa mashaka. Simu yake ilitetemeka tena. Vanessa, aliyekuwa amelala pembeni yake, alifumbua macho taratibu. Alisikia mlio wa ujumbe na akageuka taratibu. Kwa udadisi, alichukua simu ya mume wake. Alipoona jina la mtumaji Sabrina, uso wake ulibadilika ghafla. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Alibonyeza kufungua ujumbe huo. Sabrina, jua unajizuia, lakini nitaendelea kukutafuta hadi utakaponikubali. Nitajua namna ya kukuvuta karibu yangu. Macho ya Vanessa yalijaa mshangao na hasira. Alirudi chini ya shuka taratibu, akitazama mume wake aliyekuwa amelala. Machozi yalimbubujika taratibu. Hakuwa na shaka. Sabrina alikuwa akijaribu kumnyang'anya mume wake. Swali lililobaki ni moja. Je, Eric naye alikuwa akishawishika?